Lakini pia katika wilaya yetu ya Tarime tumeungana na wenzetu katika mataifa mbalimbali na Tanzania kwa ujumla katika kuadhimisha siku hii. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa uongozi wa wilaya ya Tarime kwa namna ambavyo wameweza kutuwezesha sisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kutekeleza siku hii muhimu. Katika swala zima la ulinzi wa wanawake na watoto tunatekeleza katika maeneo 8. Eneo la kwanza likiwa ni kuimarisha uchumi wa kaya, ambapo halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya ya Tarime kupitia idara ya maendeleo ya jamii tunatoa mikopo kwa watu wenye ulemavu, wanawake na vijana. Eneo la pili ni mila na desturi, tunatoa elimu ili kupinga mila na desturi zenye madhara. Eneo la tatu ni mazingira salama, kwa kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo mbalimbali vya usalama tunatambua mazingira hatarishi na kuweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha mazingira yanakuwa salama. Eneo la nne ni malezi na kuimarisha mahusiano katika familia. Eneo la tano ni kutoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Tunatoa huduma kupitia dawati la polisi, ustawi wa jamii pamoja na watoa huduma katika idara ya afya. Eneo la sita ni utekelezaji na usimamizi wa sheria, kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mahakama pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Eneo la saba ni mazingira salama na stadi za maisha. Tumehakikisha kwamba tumeunda clubs za kupinga ukatili wa kijinsia katika shule zote za msingi na sekondari. Na eneo la nane ni uratibu, ufuatiliaji na tathmini, ambapo tunafanya uratibu na kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mpango unatekelezwa kwa jinsi ulivyokuwa umepangwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba watoto walioko hapa Masanga wajue kwamba wako mahala salama, wako salama na serikali ipo na serikali inawapenda watoto wote wa Tanzania. Lakini pia tusisite kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia.
Na jeshi la polisi tukishirikiana na wadau mbalimbali tumeendelea kupambana na vitendo hivi kwa namna nyingi. Tumekuwa tukielimisha jamii kwa kupitia vipindi vya redio, tumekuwa tukikutana na wanafunzi mashuleni na vile vile kuonana na wazazi kwenye vikundi mbalimbali vya ujasiriamali. Basi kwa kupitia hayo tunaamini ya kwamba elimu hiyo tunayoitoa, jamii hii itabadilika na itakuwa salama. Tunatamani watoto waweze kufikia ndoto zao, baadaye tuweze kupata mawaziri, rais na hata mabalozi wa nchi. Hivyo basi jeshi la polisi tunatambua umuhimu wa siku hii na ndio maana tuko pamoja nanyi. Tunashukuru sana, asanteni.
Ya madhara ya ukeketaji. Tumetoa elimu ya kuzuia ukatili wa kijinsia. Natambua kwamba masuala haya yako kwenye mila na desturi za watu. Kuibadilisha mila na desturi ni mchakato, lakini kwa kuangalia huu itikio hawa watoto waliokimbilia hapa, tunapata imani kabisa kwamba elimu imefika sehemu sahihi. Nitoe wito kwa hawa ambao bado wanaendelea na tabia za kukeketa kwa siri, kwa sababu tunaambiwa kwamba wanafanya tohara za kiume, lakini inawezekana kuna wanaokeketa kwa siri. Jeshi la polisi haliwezi kuwafumbia macho. Wananchi, toeni taarifa, na hawa waliofanya vile, sheria ipo, wakamatwe, wapelekwe sehemu zinazohusika, ikiwa ni pamoja na kushtakiwa mahakamani.